Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kikazi cha Waja Wema. Kama mnavyoona pembeni yangu nina mgeni, lakini mgeni huyu tuna mengi ya kushirikiana naye kwa siku ya leo, lakini ningependa mgeni huyu ajieleze mwenyewe ili tuweze kupata undani wa kina mgeni huyu. Lakini ukimtazama mgeni wetu ni kijana ambaye maarufu katika mitandao kwa usomaji mzuri wa Qur'ani. Hivyo ningependa moja kwa moja kwanza tuweze kumuuliza kijana huyu majina yake ili aweze kutupa historia yake ndogo kwa ufupi. Salamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shekhe, sijui kwa majina kamili unaitwa nani?
Naitwa ABDULHAMID ni Juma.
ABDULHAMID Mwinjuma. ABDULHAMID, wewe kipindi cha karibuni hapa zilizuka klipu nyingi sana za kukuonyesha ukiwa unasoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Ilikuwaje mpaka ukaweza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri ya namna ile?
Nilipelekwa tu kwa mwalimu wangu Ustadhi Mdidi, ndo ananikochi kusoma Qur'ani, ndo hivyo na mazoezi pia.
Kwa hiyo shekhe yeye Ustadhi Mdidi yeye ndio aliyokufundisha Qur'ani hii. Lakini una lipi la kuambia vijana wenzako ambao na wao wanatamani wasome Qur'ani vizuri kama wewe?
Ni hivyo kwamba wajitahidi na wakipende wanachokifanya, wakishakipenda watafaulu.
Masha Allah. Na kitu kingine, je, kwa sasa hivi unaendelea na usomaji huu wa Qur'ani? Maana hatujaona klipu nyingine zikitoka juu ya usomaji wako wa Qur'ani.
Ndiyo bado naendelea nacho, sema tu nilivyoenda kusoma kule ndo hivyo tu, mazoezi nachukua upande wangu mwenyewe, ndo clip hazijatumwa kwa sababu nilikuwa nasoma.
Masha Allah. Kijana ABDULHAMID anatuambia kwamba anaendelea na masomo, na hii inatupa chachu kwa vijana ya kuwa unaweza ukasoma Qur'ani na ukaendelea na masomo yako. Sasa nirudi kwako ABDULHAMID, na labda maswali ya kifamilia zaidi. Kwenu mmezaliwa wangapi?
Sisi tuko kama 7. Si wanaume tuko wawili, mimi na mdogo wangu na madada zangu.
Masha Allah. Sasa huwa kuna misemo inazuka mtaani wakisema kwamba vitu vingi watu huwa wanarithi. Je, labda ufundi huu wa kusoma Qur'ani kwa ustadi mzuri kabisa, je, kuna mtu nyumbani labda baba au mama au ndugu yoyote nyumbani ambaye ni msomaji kama wewe?
Ndiyo, baba yangu yeye ni msomaji wa Qur'ani. Anasoma vizuri sana, hata yeye mwenyewe ndo alionianzisha alifu pia kusoma vizuri. Sema tu nilipomaliza darasa la 7 ndo akanipeleka kwa ustazi nikasome makamati and ahkam.
Masha Allah. Hapa ABDULHAMID umetugusia kitu kinaitwa maqamat. Kwa faida tu ya wapenzi watazamaji, wengi wanaweza wasielewe hii maqamati. Hata mimi kidogo umeniacha njia panda kidogo. Hii maqamati inakuwaje katika haya masuala ya usomaji?
Kwa mimi ninavyojua makamati ndio hizi sauti ndio tunazotumia kusoma tajwidi.
Masha Allah. Jamani, nadhani mmesikia maqamat ni zile sauti ambazo zinazotumika katika usomaji wa tajwidi au uimbaji wa kaswida. Sasa kwa faida ya wapenzi watazamaji, unaweza ukatutajia labda aina za maqamat ili na sisi tujifunze.
Kwa ufupi zimetajwa, kwa ufupi zimejengewa sana bisihrika. Ndio hivyo, kuna swaba, sika, rosti, nahwandi, ajami na pia kurdi na vingine vingine.
Masha Allah. Jamani, nadhani mmesikia yale maqamat, lakini Waswahili wana usemi wao mmoja wa kusema kwamba raha ya chakula basi ukionje. Tumezungumzia maqamat, Lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila endapo makamati hizi zilizotajwa tuzizungumze tu, itakuwa haipendezi. Hivyo ningekuomba ABDULHAMID uweze kutusomea walau Qur'ani, tuweze kupata ladha ya zile makamati ambazo umetutajia hapa. Inshallah, naomba uweze kutusomea kwa faida ya wapenzi watazamaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك
رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu wapenzi watazamaji, nadhani moja kwa moja mtaelewa kwa nini kijana huyu leo amekuwa mgeni wetu rasmi kwa kufanya naye mahojiano. Kwa ufundi mkubwa wa Qur'ani uliosomwa, mimi sitaki kuongeza chochote. Turudi kwako sasa ABDULHAMID. Huko nyuma ulitugusia kwamba swala la wewe unasoma, na tunaona kuna matatizo mengi sana kwa vijana ambao wanahusika au wanajihusisha na usomaji wa Qur'ani. Wengi unakuta hawajiendelezi katika elimu. Lakini hapa kuna nukta moja muhimu sana uliigusia hapa kwamba wewe unasoma. Sasa kwa faida ya wapenzi wetu watazamaji, hebu ungetueleza kidogo unasoma wapi, unasoma nini, na labda nani anayekusimamia katika harakati hizi za kusoma, ni wazazi ama ni wafadhili? Hebu tuweke bayana kidogo hapo.
Kusoma kwangu mimi ni kama chance tu ilitokana na hii Qur an, sio hata wazazi wangu. Ilikuwa tu ni kama chance. Kuna mtu alinitaka kule Uganda niende nikasome kule. Sasa ikafanywa maarifa na mashekhe wangu wa Shadhili, Sheikh Mahmud, yeye akafanya mpango na Sheikh wa Shadhili wa Uganda. Ndio yule Sheikh wa Uganda. Sasa kuna yule mtu ambaye ananitaka kule nisome kule, ndio akamwambia huyu kijana tunaye yuko Shadhili, ndio akanipeleka kule. Sasa nani hii Ustaz Mdidi yeye kwake yeye akanikabidhi Ustaz Nurdini. Sasa nikawa naishi naye kule, yani huyo naishi naye kama kakaangu kule na ustazi wangu pia.
Kwa hiyo unasoma Uganda.
Ndio nasomea Uganda kule.
Ndugu wapenzi watazamaji, kwa mujibu wa maneno ya kijana ABDULHAMID tumepata funzo kubwa sana, kwa sababu leo hii vijana wengi sana, ukiona kijana anajishughulisha na Qur'ani, basi hizi ulumi nyingine anazisahau. Lakini huu sasa ni wito kwa wazazi. Wazazi wengi sana huwa tunaamini kwamba Qur'ani humpotezea kijana muda, lakini kwa mujibu wa maneno ya kijana ABDULHAMID, hata fursa yake ya masomo ilitokamana na hii Qur'ani. Bimaana Qur'ani imeplay part kubwa sana katika safari yake ya kielimu. Hapo ndipo anathibiti maneno man arada dunya fa alayhi bilquran wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran. Anayetaka dunia basi atamasak, ashikamane na Qur'ani, Lakini pia anahitaji hiyo akhera aishike hii Qur'ani. Sasa ABDULHAMID, wewe sasa kama ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania wachache ambao wanashikamana na Qur'ani na wanasoma Qur'ani kwa ustadi wa hali ya juu, usomaji ambao tumeshazoea kuona wakisoma wasomaji wakubwa, lakini ule uwezo wako na umri wako ni vitu viwili tofauti. Unasoma Qur'ani lakini ukiwa katika umri mdogo sana. Je, una malengo gani hapo kwa baadaye? Unataka kuja kuwa nani hapo mbeleni? Yani tukimtazama huyu ABDULHAMID wa miaka 7-8 mbele, ni ABDULHAMID wa aina gani?
Mimi nataka kipaji changu kibakie pale pale, iwe naweza kuendelea kusoma Qur'ani vizuri kutoka udogoni, kwa sababu kutoka udogoni nilikuwa nasoma Qur'ani. Sasa kikifika hapo mbeleni afu kikapotea itakuwa ni aibu kubwa sana. Na kuhusu masuala ya elimu, ukiwa na elimu afu ukawa na Qur'an, sasa ile elimu ndo itakupatia umuhimu, watu wa kuheshimu. Lakini ukibakia kwenye Qur'ani tu itakuwa ile heshima watazoea Qur'ani tu, lakini ukiwa na kitu kingine pembeni kinakusaidia.
Mashaallah, nadhani maneno mazuri yaliyotoka kwa kijana ABDULHAMID yanatupa taswira ya moja kwa moja kwamba unao uwezo wa kushikamana na Qur'ani na Qur'ani hiyo hiyo ikakufungulia mianya ya ulumi nyingine. Sasa ABDULHAMID, mfano sasa, una kipi cha kuwaambia vijana wenzako, vijana wenye umri unaoshabihiana na wewe? Una wito gani kwa vijana wa Kitanzania ama vijana wa East Africa kwa ujumla?
Nachowahusia tu kwamba wakishika Qur'ani tu waangalie na mambo mengine. Qur'ani sawa, wasiiache. Kama mimi tu siwezi kuiacha Qur'ani kwa sababu pia naipenda, lakini elimu ya Kiarabu, vitabu vingine hivyo waviendeleze kuvisoma.
Mashaallah. Wapenzi watazamaji, kuna somo kubwa sana hapa tumelipata. Anachotaka kutuambia ABDULHAMID ni kwamba tusiridhike na kusoma elimu moja. Ikiwa wewe ni msomaji wa Qur'ani, basi uongeze maalumati mengine. Sasa ABDULHAMID, labda katika kila safari huwa ina changamoto. Katika safari yako hii ya usomaji wa Qur'ani, ni changamoto zipi ambazo wewe umekutana nazo?
Changamoto kama
Yaani ni vikwazo gani ambavyo umekutana navyo katika harakati hizi za kusoma Qur'ani? Unakuta labda mfano kuna mwingine katika kujifunza Qur'ani akapata changamoto kwanza kutoka nyumbani, watu wakamwambia bwana wewe huko unapoteza muda, au akapata changamoto kwa marafiki. Kienda madrasa wenzake wanamuona kama amechelewa, wanamdharau. Sasa wewe changamoto kama hizi labda hazijawahi kukupitia katika harakati zako hizi?
kwa mimi wazazi wangu walikuwa pia wakinichapa, yani kama sijaenda darasani huko huko nyumbani walikuwa wakinichapa. Kama hujaingia darasani kwa muda wanakupiga, yani muda wa darasani afu uko nyumbani watakupiga. Ndio maana alikuwa naenda klasini. Lakini wale watu wengine wale, kuna wengine watakubali na wengine watakupinga hata kama uko mdogo, lakini wewe usifuate wale ambao wanakupinga, wewe fanya unalolijua ambao liko sahihi. Hicho
Alhamdulillah. Sasa kumbe katika mafanikio yote haya, nyuma ya mafanikio kidogo kulikuwa kuna bakora bakora zilipita hapa katikati.
ndio walinipiga. Mdidi alinipiga, Ustaz Nurdin alinipiga, na pia wazazi wakanipiga, ndio maana nikafikia hapa kidogo.
Wapenzi watazamaji, hususan wazazi, tusiwatishe sana, maana kuna dhana zimejengeka ya kuwa mwanafunzi akienda kusoma madrasa basi anapigwa sana. La, si katika ule upigaji mnaojua nyinyi wa kunyanyasa, ni ule upigaji mdogo wa kumhamasisha kijana ashikamane na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. ABDULHAMID, asante sana kwa kuwa na mimi, na inshallah siku nyingine tutakapokuhitaji uitike wito wetu. Waswahili wanasema kila mafanikio nyuma yake kuna mtu anayewezesha mafanikio hayo.
Kijana ABDULHAMID ni mwanafunzi ambaye tayari ulimwengu umeshamfahamu kwa usomaji wake mzuri wa Qur'ani, lakini hakuchipua tu, la, mbegu ilipandwa. Ni nani mpandaji mbegu wa yote haya? Shekhe, sasa narudi kwako. Ningependa sasa tuanze mimi na wewe, kuna kwa faida ya wapenzi wetu watazamaji, uweze kutuambia ilikuwaje harakati ya kumlea kijana ABDULHAMID katika mazingira haya ambayo tunaona kuna uvunjifu mkubwa wa maadili. Kwanza hebu jitambulishe majina yako kwa faida ya wapenzi watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi kabisa, majina yangu naitwa Nuruddin Abdurabbi Abdallah. Mimi ni mzaliwa hapa tulipo Kilwa Pande, na kwa wakati huu sasa hivi maisha yangu naishi kule nchini Uganda, na fursa hii ambayo tumepata wakati huu tumekusanyika kwa ajili ya hadhara za kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekutana hapa na waandishi habari wetu. Alhamdulillah, ABDULHAMID ni kijana Mtanzania ambaye amezaliwa Tanzania na ni kijana mwenye kipaji cha kusoma Qur'an mashallah, na kipaji hichi kilitoka naweza kusema kwa wazazi wake, lakini pia ikapatikana sababu ya mtu ambaye aliweza kumpushi kufikia pale, ambaye alimtaja mwenyewe hapa Ustadhi Mdidi. Kwa muda mfupi alikuwa naye, na baada ya hapo mimi nikachukua majukumu ya kumlea huko tunakoishi huyu ABDULHAMID. Mpaka sasa hivi nipo naye, na sasa hivi takriban miaka 4 unaingia watano nipo naye, na tangia nimemchukua mpaka sasa hivi tupo wote, hajabadilika kutoka katika zile fani, yuko mule mule. Ila mimi malezi yangu yapo tofauti kidogo. Mimi tangia nimekuwa naye mpaka sasa hivi tupo wote, kila tunapokwenda kusoma Qur'an tajwid au napompeleka sehemu kusoma, akisoma akimaliza namwambia hujui, namwambia bado, kwa sababu hizi fani utakapomsifia mtu kwa kile alichokuwa nacho kile, tayari naye anaweza kwa fikira yake yeye akaona tayari nishajua mimi tayari, akaishia pale. Na hicho kitu mimi mara kwa mara namwambia umesoma lakini umekosea, yaani hujui kusoma. Anarejea tena siku ya darasani, anauliza umekosea wapi, anasoma tena, nikamwambia hapo kusoma vizuri. Akienda kwenye sehemu kama ya hadhara au sehemu ya TV kama hivi, akianza ambia bado hujasoma vizuri, hujui. Kwa hiyo kile kitu kinampush sana kuongeza juhudi yeye kama yeye. Na mimi pia nasikia furaha, nasikia faraja kwa sababu bado ile adabu yake na ule msimamo wake uko pale pale. Walilahi alhamdu, mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu hajatoka katika mstari. Anajua sababu ya kufika pale alipokuwepo ni nini, anajua. Kwa hivyo sababu ya kuwa naye mimi pale ilikuwa ni Qur'an tajwidi. Mara ya kwanza kabisa alikuja kutembea kule na msafara mkubwa tu uliokuwa umeongozwa na Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Ash-Shadhili Al-Yashruti Al-Ghassani. Walifika pale mimi nikamuona, walifika kwenye simu yangu mimi nafanya kazi. Nikaongea na bosi wangu mimi kwamba huyo mtu inafaa abaki hapa, ataleta matunda fulani hapa. Na tukafanya mpango huo, nikachukua dhamana mimi kwa wazazi wake na kupitia mwalimu wake ambaye alikuwa naye mara ya kwanza, tukakubaliana, na mpaka sasa hivi huyo mtu nipo naye na anaendelea kama mlivyomsikia amesoma hapa, na nadhani nimesikia vile vitu visoma bado vipo kwenye line. Na alhamdulillah tunashukuru sana, bado ipo kwenye mstari ule ule.
Sasa Al-Akh Nuruddin, katika maongezi yako kuna kitu hapa ulikigusia katika malezi ya kijana huyu ABDULHAMID. Ilikuwaje sasa mpaka, kwa sababu huyu ni kijana mdogo na bila shaka taban alikuwa anaishi na wazazi wake, ilikuwaje mpaka wazazi wakakuruhusu ukamchukua ukaenda naye katika harakati hizi za kiilmu? Na kama tunavyojua wazazi kidogo mapenzi yanakuwepo, kukaa mbali na mtoto. Hii changamoto ulionaje wewe?
Changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu mpaka hivi ninaongea sasa hivi mwaka wa 4 huu, baba yake simjui wala mama yake simjui, tunaongea kupitia simu tu. Lakini waliniamini kutokana na yale maneno yangu, kauli yangu niliyopatia. Kwa sababu huyu alisoma hapa, alisoma kwa elimu ya Kizungu, alifika mpaka darasa la 7 akaishia pale. Mimi nikatumia fursa hiyo kwamba nikamwambia huyu mtu ameishia hapa, inafaa ongeze elimu nyingine.
Na hicho kipaji alichokuwa nacho mimi nitakisimamia, mimi kama mimi nitachukua jukumu la kumsimamia. Kwa hivyo kile kitu wazazi kiliwatia nguvu kidogo, kusikia mtoto wao anakwenda kupata elimu nyingine, kiliwatia nguvu sana, kiliwapa hamasa ya mtoto kumwachia ili aweze kupata elimu. Kwa hivyo nilipitia baadhi ya sehemu, sikwenda direct moja kwa moja kwa wazazi moja kwa moja, hapana. Kuna sehemu nilipita ile kumpata bwana mkubwa. Lakini alhamdulillah sehemu ambazo nilipita nilifanikiwa. Wakanikubalia na wakaniruhusu na wakaniamini, na mpaka sasa hivi wananiamini. Hatujaonana kwa sura wala kwa macho mpaka sasa hivi. Naongea nao kwa simu tu. Lakini najua kama mtoto wao yupo sehemu salama na anafanya vitu vizuri kule aliko sasa hivi. Alipofika mazingira yetu ya kielimu huku na kule kidogo tofauti kwa upande wa kizungu. Kwa hivyo alipofika mimi nikatoa ushauri kwamba huyu aanze tena madarasa ya chini kidogo ili apate kuwa sawa na wenzake. Na ile mwenyewe alikubali. Kwa hiyo alianza darasa la chini kama darasa la 5 hivi kwa kule, ili aweze kufahamu masomo ya kule na taratibu za kule zikoje na kuelewa lugha ya kule iwe pesa zaidi darasani kufahamu. Kwa lakini jumla yote hayo nilimpangia time yake maalumu. Anaingia darasani asubuhi mpaka usiku, saa 3 usiku tunaingia darasani mimi na yeye. Tunaanza kazi yetu hii. Hayo sisi ndio maisha yetu mpaka sasa hivi. Na alfajiri siku ambazo tuingia darasani masomo ya kizungu tuna pia kipindi pale asubuhi saa 12 mpaka saa 1. Tunaishi namna hiyo mpaka sasa hivi. Lakini nashukuru kwamba yuko vile na wazazi wake wako na amani na mimi, na yeye mwenyewe pia naona nafikiri sasa hivi anaona faida ambayo anaipata tangia miaka ambayo tumekuwa pamoja na mimi na yeye mpaka sasa hivi.
Al-Akh Nurdin, alhamdulillah umemtoa, ni katika watu ambao ABDULHAMID amepita katika mikono yako. Lakini kwa faida tu ya wapenzi watazamaji, je, kuna wakina ABDULHAMID wengine huko? Tunatamani na tunataraji siku moja tuone sura nyingine zisizokuwa za kina ABDULHAMID. Je, wako wengine huko?
Alhamdulillah wapo wengi sana.
Masha Allah.
Wapo, na inshallah Mwenyezi Mungu akituwafikisha mwakani huyu nafikiri hatua za kuja, kwa sababu atakuwa anaenda kufanya mtihani wa darasa la 7 tena kwa kule. Kwa hiyo wale niliokuwa nao natarajia inshallah nitakuja nao huko, na kwenye channel, kupitia channel hii inshallah watazamaji watawaona kazi inafanana na ya huyo au tofauti. Tumuombe Mwenyezi Mungu tujalie kheri, atupe taufiki na wao pia wafike hapa na pia mpate nafasi ya kuzungumza nao kama hivi.
Allahumma amin. Natarajia hivyo kwa sababu kwa ladha tulizozipata kutoka kwa kijana ABDULHAMID, kwa hakika ni kijana wa dhahabu. Sasa una wito gani Al-Akh Nurdin, wewe kama mwalimu wa madrasa, kama murabbi, mlezi, una wito gani sasa kwa walimu wenzio juu ya harakati hizi za Kiqur'ani?
Tayeb, kwanza mimi nianze na wazazi kwanza kabla sijafika kwa walimu. Siku zote elimu inaanzia nyumbani. Yaani juhudi ya mzazi aliyokuwa nayo kwa mtoto wake ndiyo nguvu atakayopata mwalimu kuendelea pale alipoishia mzazi. Na hii changamoto kubwa, wazazi wengi wanafeli sana kutambua kipaji cha mtu. Sisi wote tuna vipaji hapa, kila mtu ana kipaji chake, lakini sasa kukaa kujua huyu mtoto ana kipaji gani ni mzazi kwanza anafaa atambue. Kama alivyokuwa wazazi wa ABDULHAMID, na nawapa hongera sana, walimtambua mtoto wao ana kipaji gani. Sasa sisi walimu kazi yetu ni kuendesha tu lile jahazi lile. Tayari kulishaundwa nyuma, sisi tunaliendeleza tu ili lisije likapotea njia. Kwa hiyo wazazi wana jukumu kubwa sana na walimu kushirikiana ili kuweza kufikisha watoto wale kufika lile lengo lao. Kila mtu na kipaji chake, mwingine mpira, umeona, mwingine kukimbia, mwingine kuogelea, mwingine kuruka kamba, michezo iko mingi, zote talent hizo. Sasa wengine kama tajwid na hizi, hichi kipaji kikubwa sana. Na sisi tunajivunia sisi wa Tanzania, Mungu ametupa hii dhahabu. Kwa mimi ninavyozungumza, kwa sehemu ambazo nimekaa na watu ambao nimeishi nao, sisi tuna kile kitu Mungu ametupatia kipo tu. Umeona? Yaani tofauti na kile kitu ambacho kujifunza ile ni elimu. Unaenda kwa mtu anakufundisha mwanzo mpaka mwisho. Kipaji Mungu anakupa tu. Shafahamu? Sisi Tanzania alhamdulillah Mungu ametupatia hicho kipaji sana. Sasa wazazi kwanza lazima wahakikishe mtoto wao ana kipaji gani, ili ukimpelekea mwalimu, mwalimu pia anajua kwamba huyu anaanzia hapa anaishia pale. Sisi kama walimu tukipata tu kama hao, kwa tunakuwa wepesi zaidi. Lakini kutuletea mtu ambaye ndo anaanza kidogo inakuwa changamoto.
Umegusia kipaji hapo, umenipa homework na mimi nikirudi nijitathmini nina kipaji gani. Sasa Al-Akh Nurdin, tulitamani tuendelee, lakini muda umekuwa si mzuri sana, bimaana muda umeshaenda sana, muda si rafiki. Lakini nikuulize tu swali la mwisho kwa faida ya wapenzi watazamaji. Wewe sasa kama mwalimu wa madrasa, tena mwalimu ambaye Mwalimu wa Kiafrika, mwalimu wa Kitanzania katika hizi nchi zetu za ulimwengu wa tatu kunakuwa kuna changamoto nyingi sana kama mwalimu unazipitia. Hebu ni changamoto zipi? Hebu tudadavulie kidogo ili inshallah tuone kama itaweza kupatikana solution, na watazamaji wetu wanatutazama. Inshallah tunaomba tupate changamoto kidogo ili tuone tutatatua vipi changamoto hizi.
Tayib. Kwa ufupi changamoto zipo. Unapohama sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima hivi vitu vikutane navyo. Kwanza kabisa mazingira. Yale uliozoea wewe sio yale utakayokuta kule. Ni tofauti. Hiyo changamoto moja wapo, lazima kwanza ujue. Jambo la pili ambalo ni kubwa sana, jinsi ya ile kusubiana na watu. Mimi nakujua wewe tabia yako ilivyo, simjui yule. Kwa hivyo sasa ninavyoenda kule nakuta tabia ya mtu mwingine ambayo sio yako, yafanya na ya kwako. Kwa hiyo sasa inafaa nijitahidi mimi kujaribu kubadilisha ya tabia yule mtu ya kama ya kwako. Kwa mimi mwenyewe binafsi. Hiyo changamoto kubwa sana kumsoma mtu afu kujalia yule mtu awe kama yule namjua, sio kazi ndogo. Kwa hiyo changamoto nimezipata nyingi, lakini sasa hivi alhamdulillah nishazoea. Nimezoea sana kwa sababu sasa hivi wale watu nipo nao karibu, nipo nao vizuri, tunazungumza, tunaelewana kwa ufupi wa kila njia. Lakini kitu kingine kikubwa naweza kuwasia ndugu watazamaji, yani katika maisha tujaribu sana kuheshimiana kila mtu ambaye unakutana, yani usimdharau mtu kwa sababu hujui maisha yako utakopo wapi. Shafahamu leo ni Mtanzania lakini naishi sehemu nyingine. Yani ningelikuwa mimi nimejaribu kushinda tu vibaya nisingefika hata huko. Lakini kile kitu ambacho nilijaribu kusoma kwa watu ambao wametuzidi kimuono wa maisha na kimuona kifikira, nilijaribu kukaa nao nikasoma maisha fulani. Tujitahidi sana ni kuishi na watu vizuri. Naam.
Al-Akh Nurdin, wallahi tulitamani tuendelee na maongezi haya mazuri, lakini wamesema wenye kusema kwamba wakati ni kama upanga na tunaona unataka kuanza kutukata. Sasa ili upanga huu usitukate, basi inshallah nadhani tutaweza kuonana siku nyingine inshallah kwa ajili ya mahojiano zaidi. Si mwingine ni mimi mtangazaji wako Malik Adam Ibn Ali, Kai Media.